Nayo azma ya seneta wa Nairobi Johnson Sakaja kugombea ugavana kaunti ya Nairobi imepata pigo kuu baada ya tume ya elimu ya vyuo vikuu kutupilia mbali cheti chake ikisema kuwa uchunguzi umedhihirisha kuwa chuo cha Team hakikuwa kinatoa cheti hicho wakati ambapo Sakaja alidai kusoma na kufuzu. Tume hiyo pia imesema haijapokea ushahidi wowote kutoka kwa taasisi husika zinaweza kuthibitisha Sakaja alisomea katika chuo hicho.
Siku 11 baada ya kamati ya IEBC ya kusikiza malalamishi ya wagombeaji kutupilia mbali malalamishi dhidi ya Johnson Sakaja yaliyopinga kuidhinishwa kwake kuwania ugavana Nairobi kwa madai ya kuwa na cheti gushi, Tume ya Elimu ya Vyuo Vikuu nchini imetaka tume ya uchaguzi kutupilia mbali cheti chake. Katika barua iliyotumwa kwa mwenyekiti wa tume hiyo Wafula Chebukati, tume hiyo imesema kulingana na uchunguzi wake, cheti alichosomea shahada ya kwanza ya usimamizi haikuwa imeruhusiwa katika chuo cha Team na Baraza la Elimu ya Vyuo Vikuu Uganda. Pili ni kuwa Sakaja alipokuwa akiwania useneta mwaka 2017 alisema kuwa cheti alichokuwa nacho pekee ni kutoka chuo kikuu cha Nairobi na kwamba hakusema chochote kuhusu chuo cha Team anachodai alisomea na kufuzu mwaka 2016. Chuo cha Nairobi kiliandikia tume hiyo na kusema kuwa Sakaja alikuwa mwanafunzi ila hakukamilisha masomo yake. Tume hiyo imeongeza kuwa haijapokea ushahidi wowote kutoka kwa Baraza la Elimu ya Vyuo Vikuu Uganda, chuo cha Team au Sakaja ambao ungeonyesha kuwa alikuwa mwanafunzi katika chuo hicho na alipata shahada ya usimamizi. Hatua ambayo tume hiyo inasema inatosha kuonyesha kuwa cheti cha Sakaja hakiwezi kuthibitishwa. Tume hiyo kupitia afisa mkuu Profesa Mwenda Ntarangwi ikitaka IEBC itupilie mbali cheti hicho na kusema kuwa Sakaja pia amepokezwa uamuzi huo na kwamba ana haki ya kukata rufaa. Uchunguzi huo pia umekabidhiwa waziri wa elimu Profesa George Magoha, idara ya upelelezi na tume ya kupambana na ufisadi. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji.